Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachoingia kambini Julai 7 ya mwaka 2025 Misri kwa ajili ya michuano ya CHAN mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Aishi Manula, hawa ni walinda milango. Kwa kwanza na Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Hussein Masalanga kutoka Singida Black Stars, Yakub Suleiman kutoka JKT Tanzania. Hao ndio walinda milango ambao wanaingia kambini. Upande wa walinzi, Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Pasco Msindo kutoka Azam FC, Ibrahim Ahmadi huyu anatoka Young Africans, Dickson Job anatoka Young Africans, Wilson Nangu anatoka JKT Tanzania, Abdulrazak Mohamed huyu anatoka Simba Sports Club, Vedastus Masinde huyu ni kutoka Under 20 ya Ngorongoro Heroes pamoja na klabu ya TMA inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania. Lameck Lawi huyu ni beki kutoka Coastal Union ya Tanga. Ahmed Pipino huyu ni kiungo. Sasa ni viungo hawa ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania kushiriki michuano ya CHAN. Ahmed Pipino huyu ni under 20 Ngorongoro Heroes pamoja na KMC. Mudathir Yahya huyu anatoka Young Africans. Yusuf Kagoma huyu anatoka Simba Sports Club. Nasr Saldun huyu anatoka Azam FC. Kibu Dennis anatoka Simba Sports Club. Jami Simba huyu anatoka under 20 pamoja na under 20 ya Ngorongoro Heroes pamoja na klabu ya KMC. Idi Selemani Nado mawinga hao anatoka Azam FC. Sabri Kondo anatoka Coastal Union. Faisal Salum anatoka Azam FC. Shehan Hamisi under 20 ya Ngorongoro Heroes pamoja na Young Africans. Washambuliaji ni Clement Mzize kutoka Yanga, Mishano Michael huyu anatoka Ngorongoro Heroes under 20 pamoja na Ken Gold FC. Ibrahim Ahmad anatoka Tabora United pamoja na Abdul Selemani kutoka Azam FC. Hicho ndo kikosi ambacho cha Tanzania kitakachoingia kambini Julai 7 mwaka 2025 kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CHAN. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Lakini upande wa maoni ya wadau kwa kutokana na kikosi hiki ni kama ifuatavyo. Huyu anasema wai waende Misri na mashindano yanafanyika Tanzania, wanaenda kuzoea hali ya hewa ya Dar huko Alexandria. Huyu anahoji hivyo. Yaani Morocco ana uzanzibari mwingi sana. Sasa Ibrahim Ahmadi Hilika kacheza mechi zipi na goli ngapi mpaka aitwe? Huyu anahoji hivyo. Huyu mwingine anasema heshima kwa Manula. Huyu mwingine anasema hivi Israel Mwenda sio Mtanzania kumbe? Yeye anahoji hivyo. Huyu mwingine anasema kwa nini Misri wakati CHAN tunaifanyia nyumbani hapa hapa? Yeye anahoji hivyo. Sawa. Huyu mwingine anasema tupo mikono salama, maisha yanataka subra, nimefurahi kumuona Aishi Manula kwenye kikosi. Sawa, yeye ndo anasema hivyo. Huyu mwingine anasema huyu ni Geoffrey Kobeto, yeye anasema sidhani kama hii ni selection sahihi katika mashindano haya. Where is Yona Amos, golikipa aliyekuwa na performance bora kuliko wote? Yuko wapi Zidane Sereri kwenye kikosi? Hauna Mwenda? Yeye ndo anauliza hivyo. Sawa. Huyu mwingine anasema Chikola, Mwenda, Paul Peter, Nashon, Edmund, Zidane. Yeye alitamani kuwaona hao na hajawaona. Huyu mwingine ametaja tu jina la Yona Amos, mlinda mlango wa klabu ya Pamba, kwa nini hajamuona? Sawa. Huyu mwingine anasema wale raia wenzetu wa Singida vipi? Bada, Kayeke, Damaro, amehoji hivyo. Huyu mwingine anasema Masangala is better than Yona Amos. Tutaacha lini urasimu kwenye mpira wetu? Yeye ndo anauliza hivyo. Mzize wa Debi yupo kikosini? Sawa. Amepiga makofi na kupongeza. Sawa. Huyu mwingine anasema mbona sijaona jina langu? Ni Masihara ameleta. Huyu mwingine anasema Yona Amos Mwakijojo, time will tell. Anasema hivyo kwamba kuna muda utafika. Huyu ni Buda Sports anasema Yona Amos Mwakijojo, muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Paul Peter alistahili kuwepo kwenye hii listi. He had a good season. Yeye amemaanisha hivyo. Maoni ni mengi sana kwa hiki kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinaingia kambini Julai 7 kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kombe la CHAN kwa wachezaji wanaocheza soka la ndani. Nione kwenye comment maoni yako pia, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote ni hivi hivi ndio mimi husema.